Assalamu alaikum. Boy Chabala, nimerudi tena. Nataka kupeni story moja nzuri tena nzuri, ya kufurahisha, ya kusikitisha, ya kuhuzunisha na ya kuelewa watu fulani kiuhalisia walivyo. Hii story bwana ni kuhusu dada zetu, mama zetu, wake zetu, wachumba zetu. Hii story inawahusu wao. Nahitaji kumwongelea mwanamke, msichana au binti ya Robare. Kiukweli wanawake ni watu tofauti sana, maana siwezi kuita viumbe tofauti. Wanawake ni watu tofauti sana. I say, nasikitika sana afu nafurahi sana. Ujue say wanawake ni watu wazuri sana, alafu wanawake ni watu wabaya sana. Wanawake ni watu wa kufurahi sana, alafu wanawake ni watu wa hasira sana. Wanawake ni watu wa kuumizwa sana. Wanawake ni watu wa kuumiza sana. Naongelea wanawake kwa sababu kawaida ya maisha usio ukapata tabu ya kumpigia mwanamke wala kumchukia mwanamke wala kumuumiza mwanamke, kwa sababu kawaida duniani mwanamke hajui anataka nini. Ni wote hawajawahi kukua viumbe. Mwanamke hakuwahi kukua, haijalishi ana umri gani, lakini ikija swala ni mwanamke bado atabaki kuwa ni mwanamke na madhaifu yake ya kike yatabaki pale pale. Kwanza mwanamke ana kawaida moja, awe ni mkeo wa ndoa, awe ni mwanamke wako, awe ni mchepuko wako, mwanamke anahitaji kusapotiwa. Unaweza ukaingia ndani, umetoka zako kazini, asikuulize habari ya kazini, na wala asikuulize ulichokipata, akaja akakupa story iliyotokea mtaani. Haijalishi umechoka, haijalishi una nini, akaanza kupa story. Oya mume wangu, rafiki yangu, yani leo kumetokea kitu mtaani hapa. Da, we acha tu. Yaani kuna moja, kuna mbili, ngoja nikupe ubuyu mume wangu. Ujue hapo umetoka kazini umechoka na umechoka vibaya sana. Sasa pale mwanaume ambao unawafahamu wanawake, haijalishi umepitia kitu gani kazini, kutwa nzima umehaso kiasi gani, kwanza la kwanza unatakiwa kumsapoti anachokiongea, hata kama kinakuumiza kiasi gani kwa jinsi ulivyochoka. Hakwambii chochote, hakupelekei maji chooni, hakufanyi nini. Kwanza msapoti pale unavaa husika. Haya, niambie rafiki yangu, haya niambie mke wangu, vipi, kumetokea nini rafiki yangu? Ataanza sijui kumetokea hiki, tumetokea hiki mume wangu, yani mke wangu bwana, dunia bwana, ila huu mtaa mbaya sana bwana, huu mtaa mbaya sana. Haya niambie mke wangu, tunafanyaje? Wangu andalie maji ukaoge. Sawa. Au twende ukaoge, labda ndani choo kina maji hapo ndani. Basi mimi wangu andalie chakula, enda kaoge. Unaweza kuoga, ukirudi unamsikiliza pale, unaendelea mambo mengine. Au ni baadhi ya mapokezi ya wanawake wengine majumbani au mtaani. Hapo kashamaliza, kashatoa yani kile kitu chake moyoni, kashakitoa, kashajisikia yuko very happy, yani ana furaha.
kwamba umemsapoti. Alafu kuna wanawake wengine, naongelea wewe mwanamke hapa, naongelea wanawake. Kuna mwanamke mwingine umetoka kazini, yani ile hujafika nyumbani, aidha umekutana naye njiani au ndo unafunguliwa mlango. Kwanza ataanza, kwa nini simu zangu ulikuwa usipokei? Mimi nakupigia simu, hujui kuna tatizo gani? Hujui kuna matatizo gani? Wewe upokei simu, hata upo kazini. Hiyo kazi gani ya kukaa simu yangu nakupigia upokei? Haya, nigee hiyo hela nilokuomba. Unajua mimi nina madeni, nimekopa hela za watu, nina vikoba, si nina vitu kibao. Yaani hata hueleweki. Mimi nakupigia simu, nimekuja kudaiwa hapa. Wewe naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela niipeleke sasa hivi kwa Mama Juma. I say, utaumia vibaya sana kwa sababu umetoka kuhaso. Mwingine umetoka kubeba zege, mwingine umetoka kubeba matofali, mwingine umetoka kupiga debe, mwingine ni kondakta, mwingine dereva daladala, mwingine ni polisi, mwingine ni hivi. Umetoka kuhaso, yani umechoka, akili yako imeshachoka. Ufike nyumbani upokelewe vizuri, upumzike, yani uoge, ule, ulale, upumzike. Mmekaa kitandani sasa, mkeo ndo atakiwa akuulize, mume wangu pole, si hivi. Hujafika hata ukukanyaga mlango wa kuingia ndani unakutana na hivyo vijembe. Tena kapaniki kwa sauti, anaongea sauti kali, tena kwa sauti kabisa mpaka majirani wanakusikia kwamba mkeo anakufokea. I say, wanaume tunapitia changamoto sana kwa wanawake. Siri za ndani ya hizi nyumba kuhusu mapenzi yetu, wengi wanasema sisi wanawake tunanyanyasa, lakini hapana. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, lakini ni kiumbe hatari sana. Ni kiumbe dhaifu sana na ni kiumbe hatari sana. Umerudi umechoka, unapokelewa kama hivyo hivi. Unachohisi wewe kinachofuatia hapo ni kitu gani? Utakuwa salama kabisa? Maana hapo utakuwa una vitu kibao unavifikiria. Mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini kwenye haya maisha yangu? Nimetoka nimechoka, sijui nipige, sijui. Yaani unafikiria vitu kibao afu unakosa majibu ya kuyajibu we mwenyewe. Na hata ukimpa viatu vyako mtu mwingine hana cha kukifanya kuhusu hilo, hawezi fanya chochote.